Biblia inamweleza yule binti kijakazi aliyekuwa kwenye nyumba ya jemedali wa Shamu. Yuko kwenye nyumba ya jemedali pale, lakini aliweza kuleta ukombozi au uponyaji kwa yule jemedali. Kwa hiyo ile Shami ilijua ya kwamba yuko Mungu katika Israeli, lakini chanzo chake ni mdada ambaye anaweza kujiuliza, mimi niko hapa sina kusudi lolote la kimungu, sina chochote. Lakini yule dada alivyoishi vizuri na bosi wake na kiongozi wake, akafikia wakati lile kusudi la Mungu likafunuliwa. Mungu ametutengeneza kwa makusudi, Mungu ametuweka kwa kusudi lake. Anasema tutende matendo mema ambayo aliyatengeneza tangia awali, au anaweza kusema alikusudia juu yako. Kwa hiyo mahali ulipo kunaweza kuwa na kusudi la Mungu juu yako ulitimize, lakini kama utashindwa kujua juu ya uongozi itakuwa ni shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme ya kwamba kiongozi wakati ni nani? Kiongozi wakati ni mtu anayeongoza chini ya kiongozi mkuu au bosi. Kiongozi wakati ni mtu anayeongoza chini ya kiongozi mkuu au bosi. Sasa iwe ni kwenye taasisi, iwe ni makampuni, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye kikundi, ya kwamba huyu mtu ana mtu mwingine juu yake, yeye ni kiongozi, yuko chini, huyu anaitwa kiongozi wakati. Lakini karibia asilimia kubwa ya viongozi wote wakuu hutoka katika viongozi wakati, yaani ni watu walioanza kutumikia chini ya kiongozi kabla ya kuwa wakuu au kuwa mabosi. Kiongozi bosi anazalishwa kutoka kwenye kiongozi wakati au kiongozi mdogo, anazalishwa hapo, alafu baadaye anakuwa ni kiongozi mkuu. Ni zaidi ya 90% ya viongozi hutokea hapo. Haitokei, ni mara chache sana kwamba kiongozi hajawa kiongozi mahali popote akawa kiongozi mkuu. Hapana, 99% ya viongozi wakuu wametoka katika viongozi wakati. Umefika wakati wamekuwa ni viongozi wakuu. Mifano michache, hata rais tuliye naye Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, hakuanza kuwa rais, alikuwa ni kiongozi wakati. Pindi cha mwisho alikuwa ni makamu wa rais, anatumika kama makamu wa rais. Sasa hivi tunamuongelea ni rais, lakini ana maono yake. Alipokuwa chini, alipokuwa makamu, alikuwa yuko na bosi wake juu yake, alikuwa anatumikia mawazo, maono, mipango ya kiongozi mwingine. Unajua, katika hali ya kawaida unasema kimwona Mama Samia alivyokuwa na Magufuli, hata baada ya Magufuli unafikiria kwamba kuna mambo mengi ya Magufuli mama atayabeba, lakini unakuja kugundua alikuwa na mtazamo wake, alikuwa na mambo yake ambayo aliyaona ya kwamba kuwa ni mazuri na mema, lakini ule wakati ambapo ulikuwa bado hajafikia, alikuwa yuko chini na anatumikia maono ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo viongozi wakati wanatakiwa wafundishwe na wajue na wajifahamu ya kwamba wako na uwezo mkubwa sana, wao ni rasilimali kubwa sana, na kinachotokea ni bado hawatumii uwezo wao, hawatumii uwezo wao walionao. Kwa hiyo ni rasilimali ambayo imelala, imekaa, haitumiki. Kiasi kinachotumika ni kidogo sana.